Zingine za Yanga zilikuwa ni ngumu. Unaona kabisa hii kuna uwezekano mkubwa Yanga akadondosha points, lakini magoli ambayo alikuwa anafunga Mudathir tena akicheza kama kiungo wa katikati, lakini namba zake za magoli zilikuwa ni kubwa sana. Magoli almost 9 ambayo ameweza kuyafunga, ilikuwa na mchango mkubwa sana, na yeye ameachwa. Lakini pia amemwacha Max Nzengeli ambaye huyu sasa si issue tu kwamba labda ni work rate uwanjani kwamba mtu anaweza asione kwa macho, lakini pia hata namba pia anazo. Magoli 10 ambayo aliyafunga, assist almost 3 mchango kwenye ligi, assist za ligi hizi.
Magoli 10 kwenye ligi. Ni tuzo za ligi.
Kwa alikuwa na mchango mkubwa sana. Ndio ukitaja Young Africans, ukitaka uangalie magoli utaanza na Aziz anafuata Max Nzengeli. Kwa hiyo yani inakuwaje sasa Max asiwepo? Akawa mchango mkubwa ambao ameweza kuutoa. Lakini ukimwacha Max ni mwingine pia ameshamalizia hapa Wakanda. Khalid Aucho naye pia alistahili kuwepo kwenye hizi tuzo. Lakini pia upande wa Singida, japokuwa walikuwa na hamahama, lakini kuna mtu anaitwa Morris Chukwu, miongoni mwa wachezaji ambao amegusia Wakanda hapa issue ya work rate uwanjani kujituma. Morris Chukwu alikuwa ni mchezaji wa namna hiyo kwenye mechi nyingi ambazo Singida alikuwa anacheza. Ni mtu ambaye inawezekana usikute namba za magoli wala za assist, lakini kujitoa kwake uwanjani, timu ikiwa ina mpira, hiyo ni kasi kubwa mno. Kwa hiyo ile kuwepo tu kwenye nominees ilikuwa ni moja ya sehemu ya ku appreciate kile kitu ambacho amekifanya kwa msimu mzima. Kwa hiyo naamini ni list ambayo nikitaka nianze kufukua fukua hapo ni watu wengi sana wameacha. Kuna mtu pale Pokosi anaitwa ana G3 yule. Yeah, yes, huyo pia itakiwa awepo kwenye hii list.
Grayson Gerald Gwalala.
Kwa hiyo kuna wengi sana. Yaani hawa nane ambao wameweka huku chini kwenye mchezaji bora wa msimu, hata hapa pia itakiwa wawe wengi hivyo. Nakumbuka msimu uliopita waliweka almost wachezaji 6 au 5 hivi. Lakini nashangaa msimu huu wameweka wachache. Sijajua labda hawa ndio wameandaa kuwa washindi, lakini ni list ambayo itakiwa niwe na wachezaji wengi sana. Hata kama ingetokea labda kuna hizi tuzo zinapigiwa kura na mashabiki, ukiwekea watu watatu kama hivi ni kuwapunja, kwa sababu wapo watu wengi. Mfano mimi kuna siku kama kusema mimi naamini Mudathir Yahya anafaa kuwa kiungo bora msimu, lakini hapa hayupo. Kwa hiyo ikitokea kukumbana kupiga kura, baki kura yangu mimi ingeshaharibika, sisi kumpigia mtu yote kati ya waliopo hapa. Kwa hiyo kuna kundi kubwa sana la watu ambao wameliacha. Naamini kwa msimu ambao unakuja TFF inabidi waboreshe kwenye kunominate. Inawezekana mtu azishinde, lakini ile kumweka tu kwenye watu ambao wanawania, kuna kitu inaongeza kwa upande wake. Yaani yeye mwenyewe anaweza kuona kweli kuna kazi kubwa nimeifanya kwa msimu uliopita, watu wame appreciate, ndio maana wameweza kuniweka kwenye nominees. Kwa hata msimu unaokuja inaweza kaboost kiwango chake.
Sawa, ni kwa nominees wa kiungo bora wa msimu. Naona nataka umweke Morris Choko.
Na hapana, mimi mjadala wangu unarejea sasa kwenye hii list ambaye naamini anastahili kushinda.
Anastahili kwa hao sasa ambao umeteuliwa na TFF.
Yes, kwa hao ambao washateuliwa na TFF.
Okay.
Kwangu mimi naamini Stephane Aziz Ki ni deserved winner wa hii tuzo kwa sababu moja. Faisal, yes, alikuwa na numbers nzuri, alikuwa na influence nzuri ndani ya kikosi cha Azam, lakini mwisho wa siku sasa tutakuja kujudge influence yako imepelekea wewe na wenzio au wewe na timu yako kushinda nini. Kwa Stephane Aziz inajieleza influence yake aliyokuwa nayo ndani ya Young Africans, ameibuka kuwa top scorer wa ligi, assist pale numbers zipo. I think mchango wake kwenye ubingwa wa Young Africans no doubt, yani yeye unaweza kusema ndo mchezaji ambaye ameinfluence ubingwa wa Young Africans kwa kiasi kikubwa sana. Faisal amefanya vitu vyake ndani ya Azam, Azam kushika nafasi ya pili, huwezi ku rule out mchango wa Faisal, lakini mwisho wa siku sasa kuna prize ambayo ilikuwa inagombaniwa pale kwa kiasi kikubwa, na prize hiyo ni taji la ligi kuu. So kwa mchezaji ambaye yuko kwenye hichi kipengele ambayo naamini wamekuwa judged according to numbers na ile influence yao waliokuwa nao kwenye timu zao, Stephane Aziz Ki kwa sababu ya kushinda title na Young Africans, I think anastahili kuchukua tuzo ya kiungo bora.
Sawa, ni kwa upande wa kiungo bora. Maoni yenu ninayaona kupitia kule live YouTube East Africa.
Wewe moja niulize nitaje kwenye listi.
Okay. Nimekwambia utaje. Kwani kuna mtu ambaye sijamuuliza? Haya, taje Stephane Aziz Ki na Faisal Salum na Kipre Jr. Nani anastahili katika orodha hiyo ya watatu wanaowania tuzo ya kiungo bora wa msimu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara?
Kwangu mimi hapa ni Faisal Salum Abdallah Feitoto, na kuna sababu za msingi sana ambazo nampa Faisal.
Faisal Salum, okay.
Unajua msimu wa nyuma yake, katikati ya msimu Faisal aligombana kidogo na alipishana naweza kusema na uongozi wa timu ambayo ilikuwa inatumika wakati huo ambao ni Young Africans. Kwa ule msimu wote nusu hakuweza kuucheza. Na kesi yake baadaye ndio ikaja ikaisha, akasainiwa Azam. Msimu ambao unakuja kulikuwa na mashaka mengi, inawezekanaje huyu mtu ambaye msimu mzima hajacheza akawa na kiwango bora kabisa, lakini imekuwa ni tofauti Licha kwamba alikosa almost nusu msimu, lakini alivyorejea uwanjani amekuja na ameperform zaidi. Tangia Faisal ameweza kucheza kwa namba ambazo amezifunga magoli yao 19, imekuwa ni magoli mengi sana ambayo hajawahi kuyafunga ni msimu mmoja tangia ameweza kucheza Azam. Tangia ameweza kucheza, tangia akiwa Young Africans huko Singida kwingineko. Kwa hiyo imekuwa ni msimu bora sana kwa upande wake. Lakini kama itoshi, hata kwa Azam kama club, Azam kushika nafasi ya pili kwao ni mafanikio, kwa sababu ni muda mrefu umepita hapa hiyo nafasi hajawahi kuipata. Almost miaka 6 miaka 7 hapa hawajashika nafasi ya pili. Yaani kupata ile qualification ya kucheza ligi ya mabingwa ni mafanikio. Sasa yeye kama Fei amehusika kwa kiasi kikubwa sana kuwafanya Azam wawe hapo. Na si tu kushika hiyo nafasi, mara ya mwisho Azam wanapata mtu ambaye anafunga magoli 19 kwenye ligi ilikuwa ni muda mrefu, John Bocco msimu 2011 12. Ukitaka kupiga mahesabu almost misimu 12 imepita, hawajapata mtu kama huyo. Hatimaye ndo anakuja Faisal. Kwa ukiangalia huu mchango wa Fei, yeye mwenyewe binafsi kiwango chake kilivyokuwa, lakini pia hata kwa Azam anastahili kuwa kiungo bora.
Sawa, ni Nsajigwa Senior akiweza kumpigia chapuo Faisal Salum kutokana na kile ambacho amekifanya pale ndani ya viunga vya Azam Complex, kwamba anastahili kwa kiungo bora wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu mwaka 2023 2024. Unakubaliana na Nsajigwa ama una maoni yako tofauti? Tuandikie kule live YouTube East Africa Radio na nitakuja kupitia ujumbe wako mwanamichezo uliye nasi. Lakini mbali na hivyo, kwa mchezaji bora Aziz Ki, Faisal Salum, Kipre, Diarra, Matampi, Kwasi Yao, Ibrahim Hamad na Mohamed Hussein, nani anastahili kuwa MVP wa msimu? Shidikade kama Matampi.
Si, yani hapa kwangu mimi ni simple tu, yani Stephane Aziz Ki. Sidhani kama kuna mchezaji ambaye msimu huu alikuwa na outstanding performance yenye consistency na yenye influence kubwa kwenye timu yake kumshinda. Na good enough ni kama nilivyosema mwanzo, ameondoka na prize, yani yeye ndo mchezaji ambaye ameshinda ligi. So kwa hiyo influence yake na hiyo factor ya kushinda ligi, hao wengine yes, wamefanya vizuri sana kwenye msimu, lakini contribution ya Stephane Aziz Ki Young Africans ilikuwa superb sana. Katika kitu ambacho unaweza ukaprove hiki ni hata ukiangalia rotation ambayo mwalimu Miguel Gamondi alikuwa akiifanya kwenye kikosi chake. I think alikuwa anagusa maeneo yote, maeneo machache sana alikuwa yagusa, almost matatu kama sio manne, ambayo ilikuwa ni Jigi, Halid, Max pamoja na yeye. Hii ni kuonyesha namna gani ambavyo system ya Young Africans kiuchezaji ilikuwa inamtegemea Stephane Aziz Ki kuoperate. Na ukitoa hapo, unaweza ukarejea pia factor ya idadi ya magoli ambayo amefunga ambayo yameisaidia Young Africans kuondoka na alama tatu. Kuna kitu nilishawahi kukisema siku moja, unajua kuna utofauti wa kufunga winning goal na kuna tofauti ya kufunga goal ambalo lina extend lead. Yani mtu kwa mfano ameshinda 2-0, yule aliyefunga goli la ushindi ni yule aliyefunga goli la kwanza. Huyo ndo amefunga goli ambalo limeipa timu yake point 3. Wewe uliyefunga goli la pili umefunga goli la kuongeza idadi ya ushindi. Kwa mfano mlitoka labda sare au kwa mfano ni 1-1. Wewe uliyefunga goli la kusawazisha umeipatia timu yako goli point 1. Kwa hiyo umefunga goli ambalo limeipa timu yako point. Kwa hiyo huwa mara nyingi hata kwenye ligi za wenzetu huwa wanahesabia kitu kama hicho. Na ndio maana si ajabu.
Na ikiwa mlikuwa nyuma kwa bao moja, huyu akaja akasawazisha na mwingine akaja akaongeza.
Yes. Yes, akaja akashinda, yule aliyefunga goli la ushindi huyo ndo ameipa timu yake point 3. So kwa logic hii tukirejea Stephane Aziz Ki, kwa mimi zile leading goals amefunga nyingi sana kwa upande wa Young Africans ambazo automatically zilikuwa zinawapa Young Africans advantage ya kuchukua match. Na mara nyingi ambapo unaweza ukasema hata kwenye zile games ambazo unasema hizi ni tight games kwa upande wa Young Africans, influence yake imeonekana pale kwa either kutengeneza au kufunga kwa yeye mwenyewe. So I think kwangu mimi Stephane Aziz Ki is a well deserved MVP wa ligi yetu.
Na wewe ni Stephane Aziz Ki ama tena kwa Faisal ama ni Matampi unaenda kumpatia tuzo ya MVP?
Hapa ni Aziz Stephane Aziz Ki.
Unaungana na Wakanda
Lakini na hoja nyingine tofauti ambazo yeye hajazitaja kabisa.
ambayo ni ipi?
Ya kwanza ni yeye mwenyewe Aziz, msimu wake wa kwanza ulikuwa ni mbovu sana. Alikuwa na magoli 11 lakini kesi kwenye nyingi mwendelezo kuwa hauna. Inawezekana leo akacheza hivi lakini baadaye unakuta umuone. Kutoka kwenye matarajio ambayo watu wengi walikuwa washamkatia tamaa ikiwemo hata mashabiki wa Yanga wenyewe na kuweza ku prove wrong kabisa. Lakini cha pili ameleta changamoto mpya kwenye wafungaji wa magoli. Ukifuatilia mara mwisho mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara anafikisha magoli 20 alikuwa ni Meddie Kagere msimu 2019-20. Baada ya hapo misimu almost minne mitatu hapo 17, 16, 17, 16, lakini yeye amefika mpaka magoli 21. Yeye ni rekodi mpya ambayo ameweka hivi karibuni. Kwa huyu unaangalia jinsi gani ambavyo msimu wake ulikuwa ni bora sana tena kwa muendelezo, kwa sababu huwezi kufunga magoli 21 mchezo 30 kama huna muendelezo. Na ukifuatilia hapo Yanga mcheza mchezo 30, lakini yeye hajacheza mchezo 30. Kuna mchezo ambao ameweza kuikosa hapo, lakini si kufunga tu, unaweza kuangalia pia amehusika sana kutengeneza magoli ya Yanga msimu huu, na mwisho wa siku ameweza kuondoka na kombe. Kwa huyu pia kwenye kigezo hichi cha mchezaji bora msimu ambao wakati mwingine nyewe mnamuita MVP, anastahili kuwa ni Stephane Aziz Ki. Hata thamani yake pia kwenye hiyo mnasema gani MVP sasa, most valuable player, thamani yake tutaka tumweke sokoni hivi sasa, inawezekana ndio kama mchezaji ambaye ana thamani kubwa kuliko yoyote ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwa maana kwenye ligi ya Tanzania Stephane Aziz Ki ndio mchezaji mwenye thamani kubwa
Yes. Kabisa kwa ligi kuu soka Tanzania bara kwa hivi sasa tunataka tuweke sokoni. Tanzania bara, sio Afrika, Tanzania. Aziz kana thamani kubwa sana kuliko yoyote. Ndio maana hata kipindi mkataba wake unaelekea mwishoni hapa katikati, timu nyingi zilikuwa ni kubize sana kumhitaji huyu, hadi kavuja ile barua ya Belouizdad, pesa nyingi ambayo ilikuwa imewekwa pale, lakini alikuwa mchezaji mwingine sana kama pesa kubwa kama ile ingeweza kuwekwa. Kwa hiyo hata ukiwauliza Yanga wenyewe ofa ambazo walikuwa wanazipokea ambazo
Wanachuma kile ambacho wamelipa kwa Azam, chuma kimelipa fedha nyingi kweli kweli.
Chuma kipi?
Si na kwa maana na Dube alilipa zaidi ya milioni 700.
Sasa Dube afike thamani ya Azizi. Yaani kwa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu uliopita mpaka hivi sasa tulivyo, plus nao ambao wamekuja bado Azizi na thamani kubwa mno. Ndio maana nimeona huko kwenye mtandao kuna ofa sio ya Nia Kaiser almost bilioni 2.7. Sasa kwa Tanzania hata kufuatia hata huko nyuma watu ambao wanafika bilioni 2.7 ni wachache. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye kwenye kigezo cha kuwa mchezaji bora msimu, yeye binafsi pamoja na mafanikio ya timu tik, lakini pia kwenye hoja yenu ya MVP kuwa mchezaji mwenye thamani kubwa pia hapo anaingia. Thamani kubwa inatengenezwa vipi? Pia na kiwango chako cha uwanjani ndio kinafanya pia uwe na thamani sokoni.
Sawa, kwa David Ouma, Bruno Ferri na Miguel Gamondi, nani anastahili kuwa kocha bora wa msimu?
Kocha bora lazima unashinda makombe tu.
Nadhani
Kama una kombe.
kwa maana hapo moja kwa moja nampatia
Hapo ni Miguel Gamondi.
Wakanda.
Gamondi tu.
Sawa, una maoni tofauti na ya hapa kwenye Kipenga, tuandikie na kule live YouTube EastAfricaRadio, lakini pia kupitia 0683802966 nitakuja kuyapitia hapo mwanamichezo ambao uko nasi kwa nukta hii. Hiki ni Kipenga na tuko na wewe mpaka tamati majira ya saa 3 kamili za usiku. Salia nasi mwanamichezo.
94.7
94.7 Nairobi.
EastAfricaRadio. EastAfricaRadio, Nairobi. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Madini.com.
Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu. Lakini kwenye elimu ya namna ya kuishi ndio kinakuja kipindi cha madini.com hiki.
Oh, yeah. Madini.com ni show ambayo it's very unique, yani. Ina ideas nzuri sana.
Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.
Taarifa na maarifa, madini.com manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti.
Ambaye hiyo kijana inaitwa madini.com,
na inatokeaga kwa wiki mara moja tu, Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.
Yuko East African Radio nukta mwisho wa kunukuu.
Ana control kabumbu ile madini.com, madini.com bado ana kabumbu ile.
Enjoy muziki mzuri, taarifa na maarifa.
Wow.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Tumerejea mwanamichezo ambaye unategea sikio Kipenga pale jijini Dodoma 99.6 unatupata kwa uzuri kabisa, lakini kwa Moshi 93.5 kwa uzuri unatupata mwanamichezo ambao uko nasi Bideo Mukambilu anasema tupo pamoja sana Wastara, lakini We Bright Uyole anasema kazi ndo kwanza imeanza, wapinzani wakae tayari. Chidi Gwantaman anasema unapata vizuri sana kutoka Mabibo Sahara, Yanga hii atafunga sana. Lakini pia Jafari Kopo kutoka Moshi Kilimanjaro anasema Yanga raha sana ise.
Franki Kapinga anasema dada Wastara, umesikia huko kwa Madiba. Haya, ameandika pia hapa na ujumbe wake anasema nawapata kutokea Florida, United States. Kibu sio wa kwanza yeye kurudisha pesa. Feitoto Dube Lawi, kwa nini Tanzania nzima imeona Kibu ndo kafanya kosa kubwa? Mariam Semgoja anasema, ameandika sawa, lakini Mudi Boy Official anasema naona kuna timu imezindua Haya, asante sana kwa ujumbe wako ambao umeweza kutuandikia. Focus Kadudu pia nimekuona, nitarejea kupitia ujumbe wako kadri ambavyo muda unaturuhusu. Lakini Wakanda sambamba na Nsajigwa, jana tuliona official statements ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na sakata la mchezaji wao na Mtanzania Kibu Dennis Prosper. Okay, ni Mkandaji, sawa, umesikika, ambaye hayupo kambini ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi, na Simba ilisema kwamba itamchukulia sheria hatua kali za kisheria mara baada ya kurejea katika kikosi hicho. Lakini leo wakati Simba wakizindua jezi za msimu mwaka 2024 2025 kupitia kwa meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi hicho Ahmed Ali, amewataka wanasimba kuwa wapole, kwani Kibu Dennis hana athari yoyote kwa yeye kuondoka ndani ya kikosi hiko. Kwa namna gani tuna tukamsikia hapa Ahmed Ali akizungumza leo hii Morogoro, Tanzania.
Mtendaji mkuu yuko hapa, ni mbobevu wa masuala kama haya ya kushughulikia masuala ya wachezaji. Hivyo basi swala hili litashughulikiwa katika levu ya ndani, kuendelea kuwasiliana na mchezaji, kuwasiliana na viongozi wake na kuangalia kanuni za Simba Sports Club zinasemaje matukio kama haya yakijitokeza. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, nimeamua kulieleza hivi ili kila mmoja awe na taarifa sahihi kuhusiana na sakata hili. Wapo wanaosema hajalipwa, wapo wanaosema sijui ya kusaini, wapo wanaosema alilipwa nusu, kila mtu anasema lake. Lakini wana Simba wa Morogoro, nanyi mtatusaidia kuwaambia wana Simba wengine ya kwamba Simba Sports Club tulitimiza wajibu wetu kwa 100% na hata mengine tulilazimika kufuata masharti ya mchezaji ili mradi mchezaji asaini na abaki kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo mjadala huu unafungwa rasmi kwa kusema kwamba swala la Kibu litabaki kushughulikiwa katika levo za ndani za Simba, na baada hapo tutakuja kuwapa taarifa ni kitu gani kimefikiwa. Lakini ni watoe wasiwasi wana Simba, kukosekana kwa mchezaji huyu hakutaathiri chochote kwa Simba Sports Club. Ni kama vile ukikosa pilipili kwenye supu, supu itanyweka tu. Ndiyo hii hali yake ilivyo. Mchezaji ameamua kuondoka, lakini Simba Sports Club inabaki salama. Huo upande tuna SGR Joshua Mutale, tuna mtoto wa maajabu, mtoto wa Morogoro Ladack Chasambi, tuna Edwin Balua. Tumejaza watu lukuki katika maeneo hayo. Kwa hiyo hilo wala lisiwatie mashaka ndugu zanguni, tuko salama kweli kweli, wala msiwe na wasiwasi, tuko imara kweli kweli. Hakuna kitakachoharibika, hakuna kilichopotea. Simba hii ya ubaya ubwela haiwezi kusumbuliwa, haiwezi kushurutishwa, haiwezi kupata athari yoyote kutokana na mtu mmoja. Na Waswahili wanasema msambaa mmoja avunji soko.
Msambaa mmoja hawezi kuvunja soko. Maneno ya Ahmed Ali, meneja ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba, amesema kukosekana kwa mchezaji Kibu Dennis kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kama supu kukosa pilipili tu, kwa maana mengine yanaweza kuendelea licha ya nyota huyo ambaye wamemsajili kwa kiasi kikubwa cha fedha kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ahmed Ali
Maanake akiondoka si chochote, si ndio maanake?
Alizungumza kwa ukubwa. Si chochote ndicho ambacho amemaanisha Ahmed Ally.
Sasa kwa nini walitumia hela kubwa kumbakiza?
Ndio najiuliza hivyo. Na pengine maneno haya ambayo wameyatumia, hata kama Kibu Dennis amefanya makosa na anahitaji kurejea katika kikosi cha Simba, anaweza akawa na moyo ule ule wa kuitumikia Simba kama ambavyo alikuwa akifanya.
Nadhani labda kwanza makosa ameshafanya tayari. Iya kuna, lakini unajua kwenye kufanya makosa kuna wakati ambao wewe unaweza kuona kama mimi nimefanya makosa, kumbe mimi nafikiria tofauti tu. Inawezekana Kibu pale tukawa tunaona kama amefanya makosa, lakini kumbe yeye anajiona yupo sawa tu.
Okay.
Lakini cha pili, kwa hizi kauli ambazo zinaendelea inategemea sasa na mapokeo, tunatofautiana. Kuna mtu ambaye unaweza kumsema kidogo tu akaishi nalo lile jambo likamvunja moyo akataka aondoke. Lakini kuna mwingine kwa ni maisha yake ya kawaida. Na mtu kama Kibu mimi nadhani ni mmoja wa wachezaji ambao wamesema sana tu. Kwa mfano msimu ule kabla hajaja Robertinho, msimu ambao walianza na Zoran Mark, baada hapo kaja kaondoka timu akachukua Mgunda. Kibu alikuwa anasemwa sana mpaka alipokuja Robertinho akampa zawadi, watu wakawa na beza inakuwaje Kibu anakuwa ndo mchezaji wake wa kwanza ambaye amemwona na kiwango bora mpaka anampa zawadi. Kwa hiyo hapo nyuma kabla Robertinho hajaja, Kibu alikuwa amepigwa mawe sana. Kuwezekana angekata tamaa angeshaondoka muda mrefu. Kwa hiyo inaonekana tayari ana level fulani hivi ya kuweza kustahimili maneno ya watu. Unajua kicha kuwa unatumikia mpira, uwe kiongozi, uwe mchezaji, huwezi kukwepa kashfa kama hizi, huwezi kukwepa kusema kama hivi, lazima tu iwe sehemu ya maisha yako. Lakini huwa tunatofautiana na namna ya kupokea. Kwa jinsi ambavyo Kibu ameishi na Simba, mimi naamini kwenye eneo lake lile ya kupokea yuko vizuri. Lakini kwa Ahmed Ally, yes, anatakiwa kutengeneza amani kwa mashabiki, lakini unapotengeneza amani pia kisha pia uzui mijadala mingine, kwa sababu ukisema kwamba huu si chochote hata akiondoka ni sawa, inawezekanaje kama watu walipambana vile kutoa hela nyingi? Tena yeye mwenyewe amesema hapa kuna muda alifuata mpaka matako ya mchezaji mwenyewe. Kwa mtu ambaye mnaamini si chochote, kwa nini mng'ang'anie? Msingemwacha tu aondoke.
Sasa Jigwa, tena tukamsikie msimamizi wa Kibu Dennis wakati ambaye anafahamika na wekundu wa Msimbazi Simba, ndiye amesimamia pia madili ya Kibu Dennis kwa kipindi chote tangu alivyotoka Mbeya City mpaka alipongeza kandarasi mpya mwezi uliopita. Yazid Alfa anaeleza kwa namna gani Simba iliweza kumpatia ofa nono Kibu Dennis na kwa nini yeye mpaka hivi sasa alikuwa leo mchana kwenye Kipenga Xtra, na kwa nini yeye kama alivyokuwa nasikika yuko upande wa Simba, kwa nini hivyo? Yazid hapa tuko naye anatueleza na kutufafanulia kinaga ubaga. Ni kweli si lolote?
Pale ambako mchezaji anakosea inabidi useme anakosea, kwa sababu kuna vitu hata ukivitetea inakuwa ni upumbavu. Lakini mimi sijamwataki mchezaji, mimi nimesema ameshawishiwa, and of course that is what is look like, yani ameshawishiwa, kwa sababu na uhakika mtu ambaye anaipenda career yake hawezi akaona vitu viko hivi vinaenda vitanidhuru, vina athari hii, afu akakubali kuendelea kufanya anachokifanya. Kwa hiyo mimi ndio maana nimesema mimi simlaumu mchezaji, namlaumu yoyote aliyehusika kumshawishi au kumwambia kwamba hicho kitu kinachoendelea kinawezekana kufanyika na kitamsaidia, ambao reality inaonyesha kwamba haviwezekani. Hata kama sasa hivi atamanage kufika Ulaya, lakini ni swala la muda tu, hawezi kufanikiwa kuendelea na hicho anachotaka kukifanya. Kwa hiyo ukweli lazima uzungumze ukweli. Mimi nitakupa mjinga, afu mimi mwenyewe ni mtu wa mpira, sio tu kwamba tunafanya biashara kwenye mpira, lakini mimi ni mtu ambaye naelewa mpira, kwamba hichi kinachoendelea sio kitu sahihi kwenye mpira. Pia ili uendelee Bongo, hivi vitu vikomeshe. Managers, lawyers, ma-agents lazima wajue kwamba pale ambako mchezaji anakosea umwambie bwana, mchezaji umekosea, this point weka sawa. Umeona? Ukweli lazima uzungumze ukweli, si kwamba eti mimi naitetea Simba ni kwa sababu at this point naona Simba ameumia. Usajili wa Kibu ulikuwa na pressure kubwa sana, hata ile hela iliyolipwa ilikuwa na pressure sana. Kiwango kilichokihitaji mwanzo alichokihitaji mchezaji kiliongezeka, umeelewa? Thamani yake ilipanda, kwa kuna mvutano kwenye kuongezea ile hela, lakini Simba wamewekwa kwenye kona. Lakini pamoja na yote, kwa sababu wanahitaji service za mchezaji, tajiri alipigiwa simu kwamba bwana, ongeza hichi kiasi. Tajiri akakubali kuongeza, mpiga Kibu, unaipenda timu yangu? Naipenda timu. Naipenda timu Faza. Ah, unaipenda timu yangu. Mpe simu Salim. Haya, Salim, mpe anachokitaka. Mpeni anachokitaka. Kwa hiyo kapewa, mimi nikuwepo na mimi naona. Kwa hiyo mimi siwezi kusema wakati huo huo mimi sasa nitakuwa mpumbavu na furahisha watu au na so kweli. Kapewa anachokitaka, pewa painfully, lakini watu wamelipa. It's business now, it's your turn. Nenda katumikie timu sasa, katoe huduma, si ndio? Quid pro quo, mkataba unataka quid pro quo, tit for tat, you in, nenda wape na wao na wa in, si ndio bwana? Sasa wewe ukishafikia hatua hiyo lazima mseme mimi sasa hivi there is no way I can talk to him kwa sababu sina communication naye sasa hivi, siku ya tatu leo, umeelewa? Lakini kokote Atasikia press, atazungumza, atasikia kilichozungumzwa. Mimi I feel responsible kama usemi wa management, kwa sababu Simba wanajua nimehusika sehemu kubwa na mimi nimelipwa fedha ya agency fee, sijui leo, kwa sababu ya kumsimamia. Leo hii Kibu akiitwa tapeli au akiitwa mwizi wa hela za Simba, mimi nitakuwa responsible, nitahusika. Nilikuwa naye na mimi nimelipwa, so Kibu akitakiwa arudishe hela na mimi nitakuwa nirudishe hela, sijui unaelewa. Kwa hiyo hivyo vitu vina sura mbili. Sura ya kwanza, sura ya kukosea, lazima uizungumzie, bwana kakosea, na sura ya maslahi lazima uelezee ukweli. Unapokuwa obligated kufanya kitu to level the square, lazima ufanye, bila kusema kwamba eti mimi nitaendelea nitatetea. Hapana, haiwezi kuwa hivyo.
Haya ni Yazid Alfa huyo, msimamizi wa Kibu Dennis kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa maana Kibu ilipoingia mkataba na Simba, huyu ndio ameweza kumsimamia. Ahmed amesema si lolote si chochote, akikosekana ni kama pilipili tu kwenye supu, lakini unaambiwa Mo Dewji alimpigia simu Kibu Dennis akamuuliza, unaipenda Simba?
Ndio.
Unahitaji kuichezea Simba? Salim, mpe anachokitaka, kwa maana try again.
Kapewa.
Akapewa Kibu Dennis. Inakuwaje si lolote mpaka anapewa fedha nyingi kiasi hiko?
Ndio amesema hizo Ahmed alikuwa anahitaji pia kutengeneza amani kwa mashabiki, lakini njia aliyotumia sio sahihi, kwa sababu kama watu walitoa hela zote hizo, maana huyo mchezaji ni muhimu. Kwa ni mwendelezo tu. Inawezekana labda na yeye alikuwa labda ana hasira kwa sababu umetoa hela nyingi labda, kwa hiyo ili sasa kuonekana kama labda mchezaji si chochote, na ili jambo mashabiki walipuuzie, labda lisiharibu amani ambayo ipo, ndo akatoa hivyo. Lakini kiuhalisia ni kwamba Simba wanamhitaji Kibu. Wangekuwa waona hawamhitaji, wasingejihangaisha kutoa hizo, wangeshamwacha, angeshaondoka.
Sawa, ni kwa Kibu Dennis. Wakanda, nataka kujazia hapa ama tuende tukamsikie tena Yazid kuhusiana na kile ambacho kinaweza kikamkuta Kibu. Wengi wanauliza anaweza kaondoka hivi hivi, anaweza ikawaje, lakini ni kwamba kama anahitaji kucheza tena mpira wa miguu basi lazima arejee kwa wekundu wa Msimbazi vyovyote vile, labda acheze ligi za mchangani.
Yeah, issue ni moja tu. Yaani Kibu Dennis kwa kitu alichokifanya ni kuviolate kanuni za mpira wa miguu. Huwezi kusajiliwa na timu mbili. Lazima hawa unakoenda huko kufanya trial, lazima watarejea kwenye timu ambayo wewe ni mchezaji wake halali. Na Kibu Dennis ana mkataba wa miaka 2 na Simba Sports Club. Na kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba Kibu Dennis muda huu yuko kwenye trial kwenye timu moja ambayo ipo nchini Norway ambayo yenyewe imepanda daraja kwa mpaka ligi daraja la kwanza, na timu yenyewe inafahamika kwa majina ya Kristiansand BK ambayo ndio imepanda daraja kutoka ligi daraja la pili kwenda ligi daraja la kwanza huko nchini Norway. So hao walio broke deal lake kwenda huko, I think kuna sehemu moja ambayo wanatakiwa kwanza kuelewa. Career ya Kibu Dennis yawezekana asiwe ana maarifa makubwa sana ya namna ya kudeal na hii mikataba na namna ya kudeal na maisha yake ya nje ya uwanja, lakini wao ambao wamebroke hili deal la Kibu kwenda huko, kuna namna moja au nyingine wanamkosea mchezaji because kidogo tulipata wasaa wa kukaa na Yazid, kidogo ametupa insights ya namna gani maisha ya Kibu yalivyo. Sasa yani ifike situation watu wasijaribu kutumia advantage ya wachezaji kuto kujua labda kanuni za kwenye mikataba sasa, watumie sasa hiyo advantage kwa manufaa yao binafsi, because ukiangalia situation ilivyo, mtu aliyempeleka Kibu Dennis Norway hajafanya hivyo kwa maslahi ya career ya Kibu, hajafanya hivyo kwa maslahi ya soka la Tanzania, bali kwa uhalisia amefanya hivyo kwa maslahi yake binafsi, akiamini kwamba kubroke deal la Kibu kwenda Norway kuna fedha ambazo yeye atazipata kama mtu aliyefanikisha hilo deal la mchezaji kwenda kucheza huko. Lakini sasa ameshindwa kukumbuka kwamba huyu mchezaji kuna sehemu ambayo mwezi mmoja uliopita amechukua signing fee na almost siku 6 kutoka sasa alikuwa anaenda kuanza kuutumikia mkataba wake mpya ambao ulikuwa una maslahi mazuri zaidi kuliko ule ambao alikuwa anautumikia hapo awali. Situation kama hii ambayo inataka kuelekea kwa Kibu kidogo inafanana na situation ambayo ilimkuta Prince Dube. Yawezekana sasa hivi mtu aliyemconvince Kibu kwenda huko, by the way namfahamu lakini siwezi kulitaja jina lake, ni mtu ambaye amekuwa naye karibu kwa Kibu kwenye vitu vingi, lakini Ameshindwa yani anataka kulifananisha ile deal na deal la Prince Dube alivyoukana mkataba wake mpya Azam. Prince aliamini kwamba ule mkataba mpya wa Azam kwa sababu unaanza mwezi wa 8, basi hastahili, ulikuwa unaanza mwezi wa 7, basi hastahili kuutumikia na anaweza akarejesha ile signing fee, mambo yakaishia hapo. Lakini baada ya Azam kwenda kumshtaki kwenye kamati ya hadhi za wachezaji na sheria, kamati ikamwambia Prince, kwa sababu ulishadondoka wino hapa, huu mkataba ni valid na wewe utatakiwa kwanza, kama unataka kuuvunja, rejesha signing fee ambayo walikupa, halafu baada ya hapo sasa ndio tunarudi sasa kuangalia kuna vigezo gani vya kuuvunja mkataba, ambapo kutakuwa kuna fedha nyingine ambayo unatakiwa uilipe. Na ndio maana Prince Mpumelelo Dube kuondoka Azam amelipa dola 300,000 ambazo kwa thamani ya fedha za Kitanzania we are speaking of milioni 700. Sasa imagine that was Prince Mpumelelo Dube ambaye alisaini mkataba wake huko Azam. Sasa tuje Simba ambao wao recently wamempa mchezaji almost milioni 300 kwenye mkataba wa mchezaji ambao ulikuwa na thamani ya almost milioni 600 kwa miaka miwili. Sasa Prince, na kwa bahati